Angalia huku ni papana, huku ni padogo. Ukiweka hivi kitambaa chako kinaweza kisitoshe. Umeelewa? Kitambaa chako kinaweza kisitoshe kupata yale mapana ya huku juu ya kitambaa cha nyuma. Lakini ukiweka huku, kwa sababu huku ni padogo, huku ni papana, unaweza kupata vipimo vyako vikawa ndani ya kitambaa na usitumie kitambaa kikubwa. Hiyo ndio maana halisi ya kugeuza. Hakuna maana yoyote ile ya kugeuza kitambaa hivi. Kwa hiyo kama unahisi kitambaa chako kinatosha, haina haja hata kugeuza, unaachana nayo. Lakini kama unahisi kitambaa chako hakitoshi, njia nzuri ni kufanya hivi. Elewa hapo. Kwa hiyo tukishafanya kitu kama hichi, tushageuza, yani tushapata kitambaa chetu hapa. Kwa hiyo kinachofuata hapa ni tutapiga mstari wetu kama kawaida. Tushapiga mstari wetu kama kawaida. Sasa kwenye kitambaa cha nyuma hakuna kazi sana kama kitambaa cha mbele. Tunachokifanya ni kuhakikisha tu paja letu lipo na hips yetu ipo na kiuno chetu. Kwingine kote tunaongeza inchi mbili mbili. Kwa chini hapa tunaongeza inchi mbili. Hapa gotini tunaongeza inchi mbili. Hapa tunaongeza inchi mbili na nusu. Tunapiga mstari hapo. Na hapa tunanyosha rula yetu hapa. Kisha nyosha hapo, tutakuja tutapima kiuno chetu hapa. Kiuno ni 34. Ukigawa kwa 4 unapata 8.5 hapa. Hapa tutaweka inchi 3 hapa. Ukishaweka inchi 3 hapa, tutaweka rula yako hivi hapa, hivi hapa, hivi hapa, hivi kama unavyoiona. Kipenda unaweza kaianzia hapa kama huyo mtu ni mtu mwenye buttocks, yani mtu mwenye amebinuka fulani. Unaianzia hapa afu naibendisha kidogo hivi ili upate raundi kubwa. Lakini aka kajamaa kenye hii nguo kako kawaida tu, kana vimatako fulani hivi ambapo havijabinuka sana, ndio maana tunaanzia hapa tunanyosha hapa. Kwa hiyo umeona hii ilipoishia na hapa alama yetu. Kwa hiyo unanyosha kutoka hapa hadi hapa. Umeona? Kisha nyosha hapo. Ulichokitengeneza hii round uliyotengeneza hapa, hali kadhalika hapa unaitengeneza hiyo hiyo. Hiyo hiyo, usikwepeshe. Round yetu ni 25. 25 tutatoa ya round ya belt, tutatoa inchi moja kwa ajili ya belt, tutapima hapa. Hapa 14.5, tukitoa inchi moja pia 15.5, tutakuja tunaianzia hapa. Tutakuja tunaona kabisa aka kajamaa tumeshapata round 25.5, sio mbaya. Bado tuko ndani ya vipimo vyetu. Kwa hiyo tutakachokifanya baada ya kuwa tumepata structure kama hii, kikawaida kabisa, kutoka hapa kwenye hips sasa, kutoka hapa hadi hapa lazima tupate inchi 2 kawaida hiyo. Yani lazima upate inchi 2. Sasa hapa kuna inchi 1.5. Kwa nini nimeiacha hivi? Nimeacha hivi kwa sababu hii nguo inalinda, haitobana, kwa sababu ukisogeza hapa hapa kutakuwa analinda. Kwa hiyo ina nafasi, ina uwanja mpana sana wa yeye kujidai bila kubanwa. Lakini kawaida hapa inabidi tuache inchi 2. Tukishapima tu hips yetu hapa tutapata 10.5. Kwenye kitambaa cha nyuma hapa tunaongeza inchi 2 ili tupate balance kwa ajili ya kushonea. Sio kama umenielewa. Umeelewa. Tukishamaliza hapo sasa, kituo kinachofuata ni yaani unachukua kitambaa kimoja kama hiki, kitambaa kimoja kama hiki tajiri, unakisogeza hapa, unakisogeza hapa, unakisogeza hapa kwenye alama zetu hapo namna hiyo.
Kisha kisogeza hapo tayari tunaanza kukata. Sasa kuwa makini sana. Umeona kwa mfano hiki ni kitambaa cheusi hapa. Hii inaishia hapa. Nimesogeza kitambaa hivi. Unaweza kujishtukia unaanza kukatia hapa. Sasa unapokatia hapa unakuta umekata na hiki. Kwa hiyo kuwa makini, hii njia sio salama sana kwa wewe mwanafunzi. Ukiona ni nzuri zaidi, bora usogeze hivi vitambaa vyote viwili hapa, yani uanze kukatia huku pap, alafu ndio uje usogeze vitambaa vyote viwili. Hii sio njia salama kabisa kwa afya ya nguo yako. Kwa hiyo inabidi kuwa makini pia hapo. Kwa hiyo ukishamaliza hapo, yes, tukishamaliza hapo tunakuja sasa tunakata huku. Kwa hiyo usisahau kabisa kwamba kitambaa chetu kinaishia hapo, usije nasisitiza sana hapo, maana ishawahi kunitokea mara nyingi. Nashangaa unarudi dukani kununua kitambaa. Kwa hiyo tayari tumeshapata vitambaa viwili vya mbele na vitambaa viwili vya nyuma. Hapa sasa, kwa nini sikunyosha hapa? Hapa nilienda hivi. Kwa nini? Sasa wakati wa kunyosha hii huwa inatendi kujivuta ndani hivi. Wakati unanyosha hapa inatendi kujivuta ndani. Ndio maana unakuta sehemu moja imezidiana, sehemu nyingine imeko nani. Sasa kwenye suruali hasa hii ya turn up unatakiwa kulingane kote kote. Yaani bora baadaye uje ukate kwa kulinganisha mwenyewe kuliko nguo yani kulazimishe yenyewe kuvuta kwa ndani, utapata turn up ambalo limenyoka vizuri. Hii sio kwa nguo ya turn up tu, hii ni kwa nguo zote ambazo unataka zipendeze pia. Unaelewa? Kwa hiyo ukishamaliza hapo, weka alama yako hapo, utaweka alama yako hapa. Hii alama inakusaidia kujua nje ni wapi, ndani ni wapi, hasa kwenye vitambaa kama hivi vya rangi moja, nyeusi nini. Unaweza kushangaa wakati wa kugundisha unagundisha vitambaa vyote vya upande mmoja bila kuweka alama. Kwa hiyo hapa tutaweka alama yetu ya dart inchi 4.5. Hapa vitambaa vya mbele tunakuwa tumemaliza. Shamaliza hapo, tunakutana sehemu moja hivi inaitwa kwenye kugundisha na kushona. Sasa hapa tunaenda kukata ni facing za mifuko. Facing zetu za mifuko tunakata kama ifuatavyo. Mtu mwingine akauliza kwani mbona hako kameshatengeneza kabisa au ndio kanuni? Hapana, sio lazima utoe tu hapo. Kama kitambaa chako kinakuruhusu unaweza ukakata hata sehemu nyingine, lakini structure ikawa hii. Sio lazima iwe na round hivi. Structure inaweza imradi tu unapoenda kuweka mfuko hii ionekane. Kwa hiyo usikalili pia hilo, umeona? Lakini kwa sababu tushazoea hivyo ndio maana huwa tunafanya tu hivyo, lakini sio kwamba ndio kanuni ndio ufate. Wewe kama kitambaa lako linatosha unakata sehemu nyingine ambayo unaona, lakini yani nakukumbusha kwamba unapokata hata kwenye sehemu nyingine hivi vitambaa vinahakikisha umekata hivi. Usije kaenda kukata sehemu nyingine ukakata kihivi, imradi tu kuwa na structure. Hapana. Ukija kuangalia hata kama ni rangi moja unakuta vimetofautiana.
Hizi ni facing za mifuko ya mbele.